Ni maadhimisho ya kwanza Mshikamano SACCOS kuanzishwa kwake mwaka 1996 ikiwa na wanachama 40. Maadhimisho yanaenda sambamba na kuonyesha shughuli mbalimbali za wajasiriamali ambao wengi wamenufaika kwa kupata mikopo nafuu kutoka Mshikamano.
Mmesema mnao 900, hawatoshi, tuongeze wafika hata 1500. Lengo chombo hiki sasa kitoke kwenye SACCOS kiwe FICO, benki ya ushirika, benki ya akiba na mikopo ya wanaushirika wa wilaya ya Chato. Hilo ndio ombi letu.
Natoa mafunzo mbalimbali katika vyama hivyo, na sasa hivi tunavyo vyama 13 katika mkoa wetu ambavyo vimeanza shughuli ya huduma za benki kwa kupitia kitengo chetu cha SACCOS Support Unit.
Lengo pia ni kuanzisha benki ya kibiashara ili kuwapa fursa wajasiriamali wadogo kujipanua ndani na nje ya nchi.
Tunatarajia kuboresha SACCOS zote na kutoa na kuziwezesha kutoa huduma za kibenki. Kila chama kuwa na ofisi ya kudumu, kushirikiana na wadau wengine kuanzisha benki ya biashara.
Wilaya ina SACCOS 24 ambazo zilizo hai ni 14, lakini bado pia kuna changamoto ya mtaji inayoleta kikwazo katika utendaji.
Shughuli ulizoziona za uzalishaji mali zinaweza kuboreshwa zaidi na tija kuongezeka endapo tutakuwa na mtaji wa ndani wa uhakika kwa ajili ya kukopeshana. Mheshimiwa Naibu Waziri, zaidi ya asilimia 40 ya shughuli za kiuchumi ulizoziona zinawezeshwa na mikopo kutoka taasisi kubwa za kifedha ambayo riba na gharama zake ni kubwa kuliko hali halisi ya uzalishaji.
Mgeni rasmi Shabani Ntarambe kwa niaba ya naibu waziri wa nishati na madini Medard Kalemani amewataka wananchi wajikite katika uzalishaji ili kwenda sambamba na ushindani wa viwanda.
Tuongeze uzalishaji katika kilimo, mifugo, uvuvi ili kupatikane mazao na mavuno mengi yaweze kuingia katika viwanda. Kwa mfano, tunapofufua kiwanda cha kuchambua pamba kipate malighafi ya kutosha.
Pamoja na hayo, vijana wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kujiunga na SACCOS, kwani wengi wao wameonekana ni watu wazima ambao ndio wanajiunga na vikundi mbalimbali vya kimaendeleo.